Bwana asifiwe. Ni siku ya 19 ya maombi yetu. Karibuni sana. Kwa sehemu kubwa maombi yetu tumekuwa tukielezea kuhusu dhabihu. Tumetaja sana dhabihu na tumesema Agano Jipya ni agano la kutoa dhabihu kwa sehemu kubwa, na hii dhabihu inatokana na dhabihu ya Yesu msalabani na kufufuka katika wafu. Yaani ile dhabihu ya maisha ya Yesu yote aliyoyatoa kwa ajili ya binadamu, kwa ajili ya dhambi na kwa ajili ya ukuhani wa Agano Jipya. Yesu maisha yake yote kama dhabihu yamezalisha dhabihu ya pili, inaitwa dhabihu ya sifa na shukurani. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alijidhabihu, akafa msalabani, akafufuka siku ya tatu. Ile dhabihu yake aliyojidhabihu akaingia nao patakatifu patakatifu kama kuhani. Hapo tukatokea sisi makuhani tunaomfuata kwa njia ya sifa na shukurani. Kwa hiyo Agano Jipya ni agano la kidhabihu, la kutoa dhabihu. Na hii inaonekana katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 5 na wa 9. Pale mstari wa 9 anasema sisi kama makuhani tumeitwa kuzitangaza fadhili zake za ajabu, yeye aliyetuita kutoka gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Agano Jipya ni agano la kutangaza fadhili ambazo Mungu ametufanyia. Amefanyika dhambi kwa ajili ya maisha yetu, hiyo ni fadhili. Ameyatoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu, hiyo ni fadhili. Marko 10:45 anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, amekuja kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia ya wengi. Hizo ni fadhili za Bwana. Kwa hiyo Agano Jipya tunazitangaza fadhili za Bwana, yale mambo aliyotutendea. Na Yesu alipotenda tu, alipokufa akafufuka, akapeleka dhabihu yake patakatifu patakatifu, aliketi. Baada ya kuketi, nini kinafuata? Ni sifa na shukrani kutoka kwetu. Haleluya! Maana vyote tayari vimekwisha kufanyika. Ni kama vile Agano la Kale, wakati Mungu amemuumba mwanadamu, alipomuumba tu, alipomaliza kuumba, Mungu aliketi. Kwa hiyo viumbe vyote, uumbaji wote wa Mungu ulikuwa unaonyesha sifa na utukufu wa Mungu aliyeumba. Lakini Agano Jipya sasa tunaonyesha sifa na utukufu wa Mungu aliyetukomboa. Kwa hiyo tunatoa dhabihu za Agano Jipya. Nilifundisha hilo na tukajifunza kuhusu sifa za dhabihu. Tazitaja chache. Sifa ya kwanza, dhabihu zina maumivu, dhabihu zinakupoteza, dhabihu zinakuacha kitu fulani. Kwa hiyo Agano Jipya unaweza kuona mahitaji yako binafsi mbele za Mungu, lakini unapokwenda unatanguliza hitaji la Mungu kwanza. Hitaji la Mungu ni sifa na shukurani. Tuliona katika Zaburi 69 mstari wa 30 31, anasema Mungu anapendezwa na nyimbo na kuimba kuliko kutoa dhabihu za wanyama, za ng'ombe mwenye pembe na kwato na ndama na kadhalika. Mungu anapendezwa na dhabihu za sifa, na hizo dhabihu za sifa zimeonekana zaidi Agano Jipya. Waebrania 13:15 anasema kwa njia yake Yesu, kwa kupitia Yesu, tumtolee Mungu tunda la vinywa vyetu tunaungama jina lake. Na tulisema tunda linaloungama jina lake ni tunda linaloungama matendo yake, kwa sababu katika Biblia nzima jina la Mungu limeshika matendo ya Mungu. Kwa hiyo tunda la vinywa vyetu ni tunda linaloungama matendo ya Mungu ya wokovu. Kama vile katika Kutoka 15 wana wa Israeli walipotoka tu Misri walitangaza matendo ya Mungu ya wokovu, waliimba. Na sisi yatupasa tuimbe, tumtolee dhabihu yeye aliyetutoa gizani akatuingiza katika nuru yake ya ajabu. Ndio maombi makubwa Agano Jipya. Nimejaribu kufupisha mambo ambayo mengi tumeyaongea. Leo nitaenda kuongea kitu kinasema dhabihu ina kila kitu. Dhabihu ina kila kitu. Ni mfano wa vyakula. Unaposema maziwa, unapokunywa maziwa, maziwa yana protein, maziwa yana vitu vingi. Maziwa ni chakula kilaini, lakini kina kila kitu ndani yake. Unajua, unapokula ugali, mchicha, samaki, ni inabidi uchanganye ili upate virutubisho tofauti tofauti.
Lakini unapokunywa maziwa, karibu kila kitu kipo kwenye maziwa. Na pia tunapomshukuru Mungu, kila kitu kipo kwenye shukurani, kipo kwenye sifa. Kwa hiyo katika dhabihu ya sifa na shukurani, ndani yake kuna kila kitu. Haleluya. Haleluya. Namba moja kati ya vitu vilivyoko kwenye sifa na shukurani ambavyo yatupasa tuvitoe mbele za Bwana, ambayo yatupasa tuitoe mbele za Bwana kama dhabihu, kama maombi ya kwanza Agano Jipya, kama walivyofanya mitume. Kusoma katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza pale mpaka wa 3. Anasema pale Antiokia kulikuwa kuna walimu na manabii. Walipokuwa wakimtolea Bwana dhabihu na kufunga, Mungu akasema, nitengeeni Sauli na wengine ambao nimewaita, Sauli na Barnaba na wengine, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Haleluya. Kuna kipengele kingine cha sifa ya dhabihu ni kwamba dhabihu huwaga ina mwitikio. Mungu anaitikia katika zilizotaja pale. Kwa hapa tunaona walipomtolea dhabihu ya kufunga waliacha chakula, dhabihu inakuaje? Alafu wakaacha mahitaji yao wakamsifu Bwana. Mungu akaitikia ile dhabihu, akasema, akawaongoza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, kitu cha kwanza kilichoko ndani ya dhabihu unapotoa dhabihu kwa Mungu Agano Jipya, namba moja ni ufunuo. Ufunuo. Na huu ufunuo unaonekana kwa sura ifuatayo, unaonekana kwa nuru. Zaburi 89:15 anasema, heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, uenenda katika nuru ya uso wako. Kiingereza anasema, blessed is the people that know the joyful sound. They shall walk, O Lord, in the light of thy countenance. Watatembea katika nuru ya uso wako, ya uwepo wako. Sasa Biblia, neno nuru maana yake mojawapo ni ufunuo, ni mwangaza, ni mwanga. Kwa sababu katika Waefeso 1 pale kuanzia mstari wa 17, Paulo alipokuwa anasema anawaombea Waefeso, anasema macho yenu yatiwe nuru ili mjue, ili mwelewe. Kwa hiyo nuru inaendana na kuelewa. Kwa hiyo unapomsifu Mungu na kumtukuza na kumpa dhabihu za shukrani, nuru huwa inatokea. Uelewa fulani huwa unaanza kutokea. Kama tulivyoona katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza pale mpaka wa pili, walipomtolea Mungu dhabihu za sifa na shangwe, nuru ikatokea, sauti ya Mungu ikatokea. Na ile sauti ya Mungu ilikuwa ni nuru ya maelekezo. Haleluya! Ilikuwa ni nuru inayowaelekeza. Kama vile usiku ukiwasha tochi, ile nuru inakuelekeza upite wapi njia. Kwa hiyo walipomtolea Mungu dhabihu kwa kufunga na kuomba, Mungu akawaelekeza wafanye nini katika huduma. Kwa hiyo nuru ilitokea pale Matendo ya Mitume. Haleluya. Lakini pia nuru inaonekana kwa njia ya ufunuo wa neno la Mungu. Maandiko anasema, usoma Warumi 10 mstari wa 17. Anasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hilo neno kusikia katika Warumi 17, Warumi 10:17 linaitwa akouo. Akouo tafsiri yake ni kuelewa, kupata ufunuo. Na hilo neno la Kristo linalotajwa hapo ni rema, sio logos. Ni neno lililofunuliwa. Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno lililoangazwa, lililofunuliwa la Kristo. Ndio imani inatokea. Haleluya. Na hili neno la namna hili linapokuja kama nuru, ni upanga wa Roho ambalo linakuwezesha kupigana vita. Kwa hiyo wakati unasifu, ee Mungu wetu unatenda mema maishani mwangu, unaimba kwa lugha, unaimba kwa lugha, kwanza unaweza kupata ufunuo, maelekezo. Pili, unaweza kupata rema, upanga. Kwa kuta unaanza kuomba, unatumia upanga wa Roho, neno la ufunuo. Na hii inaonekana katika Zaburi 149 mstari wa 6. Sifa kuu za Mungu ziwe vinywani mwao, dhabihu iwe vinywani mwao, na ufunuo, panga mkali, rema ukatao kuwili. Kwa hiyo ukiwa una vita vya kiroho, hali ni mbaya, usianze kukemea tu, anza kusifu mpaka uje upanga, uje ufunuo, uje mwanga wa neno la Mungu ambao Mungu anakufunulia. Bwana asifiwe.
Kwa namba moja, sifa zinaleta furaha na furaha, sifa zinaleta nuru na nuru inaleta maelekezo, tumeona, lakini nuru inaleta ufunuo wa neno, lakini pia nuru hii inaleta kitu kingine. Kuna ile andiko tunalotumiaga linasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua, Yeremia 3:3. Sasa kumuita Mungu hapa tunasemaga ni kumuita Bwana njoo, Bwana unipiganie, Bwana unipiganie. Lakini neno niite nami nitakuitika, ili neno ni neno la kimaombi, ni maombi ya sifa yanaweza yakahusishwa hapa. Unaposema wewe ni Mungu mkuu, umeliita jina la Mungu hapo. Unaweza yote, wewe ni Bwana, umeliita. Ukiliita jina la Mungu, ukimsifu Mungu, Mungu anajifunua kwako. Unafikiri kwa nini unaanza kuabudu kawaida? Haleluya, wewe ni mwema. Unaanza wewe ni mwema, ni kwamba unapata nuru. Yaani unaanza kuelewa kwamba yeye ni mwema. Kwa hiyo shukurani, sifa na shukurani na kuimba kunaleta ufunuo Mungu yukoje. Kwa sababu unapofanya vile anasikiliza, anasogea, kisogea unaanza kumwelewa. Haleluya.